Bwana Yesu apewe sifa na utukufu. Ningependa kuchukua nafasi hii ni kwa ajili ya kuzungumzia kuhusu utasa. Utasa katika jamii, utasa pia katika neno lake Mwenyezi Mungu. Kuna mambo mengi sana ambayo yanahusishwa na hali ambayo ni utasa. Ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu analielewa zaidi. Tunapoangalia katika neno lake Mwenyezi Mungu, tunaona ya kwamba kwa kushika sheria yake Mwenyezi Mungu na kuishi maisha matakatifu yanayompendeza Mwenyezi Mungu, hakika yanaweza yakasababisha Mwenyezi Mungu akatimiza ahadi zake ambazo ametuambia ya kwamba atabariki uzao wa tumbo letu. Kwa hivyo ni vizuri tukaweze kushika sheria yake Mwenyezi Mungu ikaweze kutuelekeza. Tunapoangalia kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 26 na pia tunapoangalia Kumbukumbu la Torati mlango wa 7 mstari wa 14. Kwa hiyo tunaona ya kwamba ni kutimiza mapenzi yake Mwenyezi Mungu, na kupitia kutimiza mapenzi yake Mwenyezi Mungu yatatuwezesha Mwenyezi Mungu kutimiza ahadi ambazo amekusudia, ambazo amesema ya kwamba kutakuwa na matumbo au na mimba zitakazokuwa zimeharibika. Kwa hivyo ningependa pia kuwasihi wapendwa ndugu zetu, mama zetu na dada zetu ambao pia wanapofanikiwa kupata mimba ambazo hawakutarajia, ambao wamekuwa wakiziavya au kuzitoa. Hiyo pia ni jambo ambayo huchangia kuzuia baraka zake Mwenyezi Mungu za kupata watoto tena. Kwa hivyo ndiposa kunayo vifaa vingi ambavyo vimepeanwa kwa ajili ya afya zetu, pia kunayo pia dawa ambazo zimeruhusika na kuna kinga ambazo pia zimeruhusiwa katika taifa letu, na tunaona ya kwamba ni vizuri pia kufuata maagizo yake Mwenyezi Mungu na kuishi maisha ambayo ni ya utakatifu na kushika sheria za Mungu zitaweza kutusaidia. Na iwapo pengine labda uliweza kuhusika katika jambo hilo kwa kutojua, unaweza ukaomba msamaha ukamrudia Mwenyezi Mungu tena, na Mwenyezi Mungu ataweza kuanzisha mwanzo mpya katika maisha yako. Tunaona katika maandiko pia kitabu ambacho ni cha Waamuzi 13 mstari wa 2, tunaona ya kwamba mkewe Manoa ambaye alikuwa ni mama yake Samson alikuwa ni tasa, na maandiko yanatuambia kwamba utasa wake ulikuwa ni kwa ajili ya utukufu wake Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye alikuwa amemfunga tumbo lake kwa sababu ya kwamba alikuwa anataka akaweze kumuhifadhi mpaka wakati atakapomzaa mnadhiri wa Mungu ambaye ni Samson. Kwa hiyo tunaona wakati mwingine Mungu anachelewesha, na unapochelewesha sana au pengine kufanikiwa kupata mtoto, Mungu ana sababu ili akaweze kukuletea kitu au kiumbe kitakachokuwa cha muhimu na kitakachokuwa cha baraka katika ulimwengu wote. Kwa hiyo tunaona ya kwamba mkewe Manoa alikuwa na tatizo hilo, na baadaye Mungu alimjalia neema akapata mtoto. Tunaona waliotasa pia kuna wakati ambao Mwenyezi Mungu huwajalia kuzaa watoto. Kuna watu wengi ambao walikuwa wamefungwa matumbo yao kama vile Hana, naye alidumu katika maombi akitafuta uso wa Mungu. Hakuenda kwa waganga, hakuenda kwa washirikina, lakini alitafuta uso wa Mungu na Mungu akajibu maombi yake, akampa mtoto ambaye pia alikuwa ni wa muhimu kabisa, ambaye ni kuhani na nabii Samueli. Kwa hiyo tunaona ya kwamba kuchelewa kwako pia kuna sababu. Usilazimishe ukaingia katika njia zisizompendeza Mwenyezi Mungu. Watu wengi wameenda kwa waganga, wengi wameenda kwa manabii wa uongo wakitafuta watoto, na baadaye wamejikuta wameingia katika mtego na wameingia katika dhambi, na jamii zao zimesambaratika, zimekosa amani, zimekosa utulivu. Tunaona pia katika kitabu ambacho ni cha Ayubu 3, maneno ya kinywa cha mtu pia husababisha laana ya kuwa tasa. Tunaona ya kwamba alipokuwa anapitia mambo mazito Ayubu, Aliweza kulaani siku ambayo ni ya kuzaliwa kwake, akasema siku hiyo ingekuwa ni tasa. Kwa hiyo tunaona ya kwamba wakati mwingine mtu anaweza kuona labda msichana au mwanamke anaweza kaona kuna mama fulani au mzazi fulani amezaa mtoto na ameshindwa labda kumlea, kumtunza. Kwa hivyo wakati mwingine anaapa na kinywa chake anasema, mimi siwezi nikazaa mtoto mimi kabisa. Kama shida ya kulea watoto ni hivi, siwezi nikazaa mtoto tena. Kwa hivyo hayo maneno ya kinywa yana nguvu na yanaweza yakasababisha pia wewe ukawa tasa, ukakosa kuzaa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba tuchunge maneno ya vinywa vyetu, tukaweze kujitamkia maneno ambayo ni ya baraka. Maneno, kwa hivyo tunaona maneno ya kinywa yana nguvu. Tunaona pia kutomcha Mwenyezi Mungu pia husababisha mtu kuwa tasa. Tunapoangalia katika kitabu cha Ayubu 15 mstari wa 34. Wakati mwingine tunapomdharau Mungu na kutegemea miungu mingine, hiyo pia inaweza ikasababisha. Tunaona ya kwamba binti yake Labani ambaye alikuwa anaitwa Rachel au Raheli, tunaona ya kwamba aliiba miungu ambayo ni ya baba yake na ndiyo iliyosababisha asije akapata mtoto. Kwa hiyo tunaona ya kwamba vitu kama hivyo, kutumaini miungu mingine ambayo sio Mungu, pia inaweza ikasababisha na maagano ya kijamii yetu, maagano ya kidesturi, maagano ambayo ni ya utamaduni wetu, pia inaweza ikachangia jambo hili tukakosa kupata watoto. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Mungu huleta furaha katika jamii kwa kusababisha tasa kuzaa watoto. Mungu husababisha furaha. Watu ambao wametukanwa kwa miaka mingi, Mungu anawahurumia, anawakirimia na baadaye anawajalia watoto. Unapoangalia Zaburi 113 mstari wa 9, Mwenyezi Mungu ndiye anayeleta furaha katika nyumba ya walio tasa. Kwa hivyo kitu cha muhimu aliye tasa ni kuvumiliana katika ndoa, na zaidi yoyote kuendelea kumtumaini Mwenyezi Mungu na kuishi katika njia zake na sheria zake, atatenda mapenzi yake. Tunaona ya kwamba mawazo ya mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Kwa hivyo mawazo ya mwanadamu mara nyingi pia yamechangia ya mambo yote, yamechangia pia kutopata mtoto na kuishi katika hali ambayo ni ya mateso. Kwa hivyo ndugu yangu mpendwa, unaweza ukachukua nafasi hii, labda ambao unapitia mambo kama haya, ukamrudia Mwenyezi Mungu. Unaweza kuwa katika ndoa ambayo haijapata mtoto. Tunaona Ibrahimu alikuwa katika ndoa ya miaka hiyo mingi sana na akawa mzee mkongwe, na tunaona maneno makali ya mke wake ya kulia na kuhuzunika, maneno ambayo ya kusema mimi nimekata tamaa, sitazaa tena. Kwa hivyo ni vizuri kama wewe unatamani watoto, basi kuna mchakazi au kuna maid unaweza ukazaa na yeye. Na tunaona ya kwamba Ibrahimu kwa sababu ya kumtii mke wake na kwa sababu ya maneno makali makali yaliweza kusababisha Ibrahimu akaweza kupata mtoto kwa mchakazi wake ambaye ni Ajiri au Agari. Kwa hivyo tunaona ya kwamba maneno makali ni mabaya. Kwa hivyo tuwe watu wa uvumilivu tukingojea mapenzi ya Mungu. Kuna mambo mengi ambayo Mungu anatamani kutujalia lakini hajatujalia, ana sababu ya kuyachelewesha ili akaweze kutenda kwa wakati wake. Kwa hivyo wale ambao labda mmehusika katika mambo ya kuavya mimba kwa miaka mingi, kuna watu wengi, hata wengine wako katika ndoa na wengine pia wasiokuwa katika ndoa, na kuna wengine wanaotarajia pia kuingia katika ndoa. Hiyo ni dhambi, na kwa vile ni dhambi mbele zake Mwenyezi Mungu, unaweza ukatubu ukaungama dhambi zako. Mwenyezi Mungu anajua ya kwamba wewe ni mwanadamu, anajua ya kwamba wewe ni mdhaifu, anajua mwanadamu ni mdanganyifu. Anasema ya kwamba alimjua mwanadamu, ya kwamba mawazo ya mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, alipojua mema na mabaya. Unapoangalia katika kitabu cha Mwanzo 8 mstari wa 21, Mwenyezi Mungu anajua ya mawazo ya kwamba we mwanadamu ni muovu, ya kwamba mimi mwanadamu ni muovu. Kwa hivyo kuna njia ambazo unaweza kuwa umejaribu Lakini umeingia katika dhambi. Unaweza ukatubu, mrudie Mwenyezi Mungu, naye atafungua tumbo lako, atafungua uzao wako, na utaanza kupata furaha katika maisha yako, katika ndoa yako na katika maisha ya jamii. Na zaidi yote utadharauliwa tena, bali utakuwa mtu wa heshima. Barikiwa.